Mtazamaji wa ITV, kula chuma hicho.
Mtazamaji wa ITV, usile chuma.
Mimi sio kuambia anajua au hajui.
Okay.
Pale ndo naambia anasema, unaona anasema mtazamaji wa ITV, kula chuma hicho kutoka kwa asi, na wale wanakuja pale wanataka mameneja. Nikisema huyu hajui, alafu sasa anaomba msaada, nani anampa?
Malaika, ninakupenda malaika.
Malaika. Yaani umewaribu sana huo wimbo.
Ulikuwa unafanya mazoezi nje hapo eh? Ndio. Nilikusikia, nishakupa no tangia mwanzoni. No.
Thank you, thank you. Labda unahisi ni maneno gani sahihi ambayo angetakiwa apatiwe Harmonize ile siku?
Mimi ningemwambia tu dogo, unapambana na uwezo wako wewe mkubwa sana.
Yes, on to the next one, au sio? Kutoka hapa Riverside Ubungo, mimi naitwa Brands TZ ENT Entertainment. Unataka kufahamu ni nini ambacho kimenileta huku siku ya leo? E bana, ni kivumbi bana, kula chuma hicho, au sio? Nimekuja kumtembelea mzee wangu ambaye ni mfanyakazi na mtangazaji kutokea ITV. Amekuwepo kwenye tasnia ya utangazaji kwa muda mrefu sana. Umeona juzi kati au miezi kadhaa ambayo imepita ameanza kutrend zaidi kutokana na misemo ambayo ilikuwa kama ni ya kawaida tu, lakini watu wakaibadilisha na kuwa kama vile inafurahisha na kuchekesha, na of course iko hivyo, na imekuwa ikitumiwa na watu kibao sana, umeona, katika kufanya mambo yao. Sasa leo nimekuja kufanya naye mahojiano uweze kufahamu zaidi alianzia wapi, umeona kazi ya utangazaji ilikuwa mwaka gani na hadi leo, na hiki sasa ambacho kimekuwa hiki kumtrendisha na nini kimemsaidiaje. Tumemwona kwenye ngoma ya Zuchu amehusika, alikuwepo, lakini pia kwenye tangazo la Wasafi Festival, au sio? Penzetu tukapiga naye story nyingi. Brands TZ ENT Entertainment, mzee wangu yuko hapa. Mambo vipi mzee wangu?
Shwari, mambo anasemaje?
Uko poa kabisa.
Mzuka mwingi.
Kivumbi leo kabisa.
Kula chuma hicho.
Okay, sasa jina lako labda unaitwa nani? Kwa kufahamu tu wewe kama wewe, na wengi wanakufahamu kwa hivyo, lakini jina hawakufahamu.
Mimi naitwa Rajab Ramadhani Rajab Zomboko.
Oh, Zomboko.
Rais wa wachambuzi wa muziki wa dansi nchini.
Au sio?
Huku kwenye kivumbi huku kama nimekuja tu.
Okay. Hivi kile kipindi kina muda gani?
Kina miaka 11 sasa hivi.
Miaka 11. Okay. Hiki uliamua kukifanya kuhusiana na vijana tu yani?
Sikuamua mimi kukifanya. Kile nimepewa na bosi wangu. Maana mimi pale ni mwajiriwa wa ITV Radio 1.
Sawa.
Kwa hiyo kimewekwa kipindi, bosi akaniona mimi wa kukifanya, ananiambia bwana, hawa vijana wanalalamika lalamika kwamba wakipeleka kazi sehemu tofauti tofauti hazisikilizwi, wanadharauliwa. Basi kwa sababu wewe kama baba au kaka wengine, basi wasikilize, ujue nini ulichofanya nao. Basi ndio hivyo nimeanza nao, tumekwenda, wameanza kula chuma miaka chuma, unajua kinaliwa miaka 10 ila kilikuwa hakijaiva tu.
Kitambo sana, kilikuwa chini bado. Okay.
Sasa hivi ndio kimefika wakati sasa kimeshakuwa laini, sasa watu wanakimeza sasa.
Sasa kwenye tasnia ya utangazaji una muda gani hadi sasa hivi?
Mimi bwana, kwenye uchambuzi, mimi hasa ni mchambuzi wa muziki wa dance, ndio niliposimama.
Yeah.
Mimi nimeanza kuchambua toka mwaka 2000, mwanzoni mwa miaka ya 2000, wakati Radio Uhuru inaanzishwa. Nilichukua mtu mmoja anaitwa Masud Masud. Na unajua ilikuwa kama alikuwa anapiga nyimbo, kulikuwa kuna kipindi jioni anapiga nyimbo afu na watu wanapiga simu kuchambua wimbo huu unaitwaje. Sasa mtu anayeshinda anapata zawadi. Mimi ndo nikawa nashinda kila siku.
Ah.
Sasa siku ikabidi niende, alivyoniona kuniuliza maswali, akaniambia, da bwana wewe rafiki yangu kwenye uchambuzi uko vizuri. Basi nikakaa hapo, anakwenda sasa pale. Kuna siku alikufa mwanamuziki mmoja anaitwa Kasimu Mponda, mpiga solo wa bendi ya Msondo Ngoma alikuwa. Basi nikachambua pale, sasa nilipochambua watu wakamwambia, ah bwana Manju huyu mtu umemtoa wapi? Hivi ndo goma lilipowakia hapo. Kwa hiyo nimekwenda nimezunguka maredio tofauti tofauti za bure bure tu hizi nini. Thamani ya kwanza kabisa watu waliona thamani yangu ya kwanza kabisa mimi ni ITV Radio 1. Ndio hapo nilipoanza kupata hela. Sehemu zingine kote walikuwa bure bure tu.
Bure bure tu. Shikaji.
Lakini ITV Radio 1 wao wakaona kabisa huyu ni mtu. Ndio nikaanza kulipwa pale.
Labda umefanya hiyo kazi ya uandishi wa habari bila kulipwa kwa muda wa miaka gani? Mingapi?
Ah, hiyo
Mpaka pale ambapo ITV imeanza sasa rasmi kukulipa.
kuchambua 2000, kutoka 2000 mpaka 2010.
2000 mpaka 2010. Miaka 10 bila kulipwa.
Miaka 10 wewe unazunguka tu, kwa sababu ni kwa yani mwenyewe nilikuwa nafanya kama hobby, unajua. Wale wakiniita hapa bwana, kuna labda nakwenda nachambua, nakwenda koti Times pale nishakwenda, hiyo Radio Uhuru, TBC hapa nani Mlimani, Radio Free Africa. Nilikuwa kwa sababu wako Mwanza nilikuwa nachambua kwa simu. Hata napiga simu yangu mimi, yani naweka hela mimi, napiga mimi.
Hebu
Kuna mtu anaitwa Isaac Gamba marehemu, Mungu amrehemu. Tulikuwa wote pale Radio Uhuru wakati ule. Siku akaniambia bwana njoo bwana hapa Radio One bwana. Na nilipofika pale Radio One nikaenda Ijumaa, unajua kuna kipindi kinaitwa Hizi Nazo pale kila Ijumaa. Nimechambua, nimemaliza. Naambia bwana basi tutaonana. Gamba ananiambia karatasi umeiona hiyo, hebu dondoka hapo kwanza.
Mkataba ulikuwa tayari kabisa.
Ah, hiyo ya kuokota hiyo.
Ah, ya kuokota hiyo. Maokoto.
Kusaini. Ananiambia nenda pale. Kuchukua mzigo, mlango wa vioo, kuna mlango wa vioo hapa mimi sikuona. Nimeenda kugonga tu boom. Nikamwambia huo mlango bwana sukuma kwanza. Sijawahi kulipwa hata siku moja hela.
Kala chuma hicho.
Nikasema bwana hapa kumbe kuna mpunga hapa. Basi.
Kistaajabu sana yani.
Kutoka hapo sasa nikawa yani kila Ijumaa nikaenda nalipwa. Kila Ijumaa nikaenda nalipwa. Kwa hiyo baadaye tena bosi pale MD akaona jamaa huyu ana kitu cha kuwasaidia vijana, ndo katengenezwa kipindi cha Hawavumi Lakini Wamo. Ndio nikawa na vijana sasa.
Miaka 11 umekuwa na kipindi cha Hawavumi Lakini Wamo. Ina maana kuna wapo watu wengi sana ndani ya miaka 11, wasanii wengi sana. Wapo kama akina Diamond Platnumz ana miaka 11 mpaka sasa hivi kwenye muziki. Na wasanii wengi tu ambao waishafanyaga vizuri na vitu kama hivyo. Je, ni msanii gani ambaye aisha kupita kwako na akafanya vizuri akawa kwenye peak kabisa
Mimi na mtu yuko kwenye piki kabisa, tena ningekutajia hapa.
mpaka leo hii?
Yupo huyo hawezi kuchuja kwa sababu fani anayoifanya yeye ni kubwa sana.
Nani?
Alikuja pale alikuja hata kumpanga tulikuwa tujampanga. Kufika pale sasa, jamani mimi nina kipaji na producer wangu anaitwa Sande Temba kompyuta. Akasema bwana twende naye huyu dogo. Kipaji gani yeye ana? Yeye shughuli yake ni kuigiza sauti za viongozi nini. Basi tukamchukua tukaingia naye, interview ya kwanza tu.
Akaondoka.
Moja kwa moja.
Ni nani huyo?
Kwa nani huyo?
Anaitwa comedian JK.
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 Amepita hapo.
Sio amepita ndo alipotokea. Maana sio kupita ndo alipotokea.
Alipotokea pale.
Na kwenye mziki wa Bongo Flava labda ni msanii gani ambaye da unasema da zao langu hilo?
Wengi, kuna mmoja anaitwa Shaz Melody, nafikiri mnamfahamu kwenye mambo ya nani, wanamtumia sana hata kwenye tamthilia hizi, anapiga gita na kuimba.
Kwani
Kuna mwingine anaitwa Mankide, alitengeneza, alifanya kipindi pale akachukuliwa na mama mmoja akachukua mpaka na Barnaba alitengeneza wimbo Maua Kampenyuki. Mafanikio mengi wanayapata, hata K Mziwanda.
kapita hapo.
Alishakula chuma vile vile.
Okay. Sasa, watu wengi wanazungumza kwamba wale wasanii ambao wanakuwa wanakuja pale ni kama wanakuwa hawana vipaji vikubwa, kwa sababu wameona tu ni kama platform ambayo inawahusu wao ambao hawavumi lakini wamo. Kwa hiyo wanakuwa wanakuja pale na wewe kwa sababu ni mtu ambaye una support vipaji, ni kama huwakatai. Unakubaliana na hicho kitu kwamba wanakuwa hawana vipaji vikubwa?
Harmonize alikuwa na kipaji wakati anaambiwa yale maneno, aliambiwaje?
Kilikuwa kijaonekana.
Aliambiwaje?
Aliambiwa kuna wimbo ameuimba vibaya, ilikuwa inaitwa Malaika. Malaika, huu wimbo hivyo umeharibu sana.
Sasa kwa maana hiyo sasa angekwenda na yale maneno tungempata Harmonize, tungekuwa naye. Sababu yani bahati, yani kuwa na Harmonize ni bahati kweli kweli, yani alivyokuwa na yale maneno hakuyashika yeye. Yeye alijiamini kwenye kipaji chake. Sasa wangapi tunawakatisha tamaa wanapotea vile? Wanapotea kwa sababu yule alikomaa. Sasa unapomwambia mtu Hajui. Sasa kwa mfano mimi anakuja mtu pale, kuna mtu mmoja alikuja dogo mmoja katoka Kigoma. Kaja na video yake huko kakusanya nauli yake kaja, najua hapa anakuja kukutana na Zomboko. Sasa pale mimi namwambia kisha kusanya kalala Ubungo pale, kalala nje pale, hana pa kulala. Kaja pale asubuhi kafanya kipindi, afu namwambia hajui. Sasa anaenda kugongwa na gari nje pale. Akitoka tu na mtu wenyewe katoka Kigoma eh. Umenielewa? Na mimi wakati naanza ningeambiwa sijui ningefika. Sasa lengo kwanza la kipindi kile cha Hawavumi Lakini Wamo ni kwamba mimi sio kuambia anajua au hajui. Pale ndo naambia anasema, unaona akisema mtazamaji wa ITV kula chuma hicho kutoka kwa mtazamaji ndo anayeangalia, na wale wanakuja pale wanataka mameneja, wanataka wapate msaada. Sasa msaada mimi ninapoanza kuupiga biti ule msaada naupata kwa nani? Kwa sababu watu ndio wananiona mimi pale. Nikisema huyu hajui, alafu sasa anaomba msaada, nani anampa? Mimi mwenyewe nishasema hajui. Sasa nani anampa?
Okay.
Ndio maana pale wale wanatoa namba zao za simu. Wote wanatoa namba za simu, hatuchukui sisi namba. Wanatoa wao, watu wanawapigia wao wenyewe. Atakayefanikiwa sawa. Pale ukijua watakupigia simu, unajua. Usipojua utajuana nao wenyewe. Sisi kwa sababu walikuwa wanalalamika hawaonyeshwi. Sasa sisi tunawaonyesha ili wasije kulaumu. Kama akitoka atasema bwana kweli nimetoka. Asipotoka basi atajua kabisa sio safari yangu.
Okay, basi sawa Mr. Zomboko, umezungumzia kuhusiana na Harmonize, kama ingelikuwa wewe labda angepata zile hujui sijui na nini kwamba tusingemuona siku ya leo.
Yani yeye yes aliambiwa kwamba hajui.
Hajui, yeah, for real.
Sasa nasema angelichukulia lile kwamba mimi nishaambiwa tena.
Okay. Sasa
Basi
ingekuwa wewe ni moja kati ya judge ile siku na katika platform ile inataka jibu la yes or no kwamba upite au urudi nyumbani. Labda unahisi ni maneno gani sahihi ambayo angetakiwa apatiwe Harmonize ile siku?
mimi ningemwambia tu dogo, unapambana na uwezo wako wewe mkubwa sana. Kama utafanya mazoezi hapa ulipo, utakuwa mbali. Kwa hapa yani umeshindwa kidogo. Sasa yeye hataki. Sasa
I don't know, Mr. Zomboko. Kuna mshikaji ambaye anatazama sasa hivi na anatamani kufika katika kipindi chako cha Hawavumi Lakini Wamo. Je, ni taratibu gani ambazo anatakiwa afanye ili afike kwenye kipindi chako?
taratibu zangu mimi nyepesi tu, unaangalia kipindi cha Hawavumi pale pale, maana mimi nikifungua kipindi tu nazungumza tu bwana, mtazamaji wa ITV karibu tena katika kipindi chako kipendacho Hawavumi Lakini Wamo. Mwenyeji wako ni mimi Rajab Zomboko na kukaribisha, karibu tuwe wote. Kwa wanatutazama kwa burudani, wanatutazama. Kama unataka kuja, chukua flash yako, weka wimbo wako, tia kwenye bahasha, andika jina lako, namba yako ya simu, njoo ITV pale, weka getini. Sisi tutakupigia simu.
Na utaimba live pia.
Pale ni kwako tena. Ukifika bei nafasi ni ya kwako wewe.
Sauti isikike.
Ya kutrendi kivumbi ndo atajua mimi atanifanyia kitu gani, kwa maana ya Allah. Huyo ndo yote hayo. Hata ukifosi utafosi na utakuwa hupati. Mungu alichokupa kama kupangia vitakuja vitu basi, kwa sababu hii yenyewe sikutegemea kama itakuwa hivi.
Yeah, ukutegemea.
Sikuitegemea. Sasa kama Mungu amejalia kutakuja na vitu vizuri basi, alafu na vitu kama hivi navyo vinakujaga na uzuri, vinakujaga sio vinakujaga na uzuri tu, vinakujaga tena ubaya. Kuna mtu mwingine anachukia,
Kuona hiyo mafanikio ya mtu.
hapendi tu unavyo trendi. Sio kwangu mimi tu hiyo, ni kwa watu wote.
Okay, mimi nadhani nimemaliza. Waleni labda.
No, we good, we good. Hapa fresh sana. Labda atuambie cha kumalizia kabisa, unawashauri nini vijana wa sasa wanafanya muziki wa Bongo Flava, lakini pia unawashauri nini ambao wanafanya muziki wa danso kama mchambuzi wa muziki wa danso?
Mimi nachoambia tu kwamba wanamuziki wa dance, nachoambia kwamba tusilale, kwa sababu mimi ninajihesabu kama ni mwanamuziki wa dance.
Yeah.
Tusilale kwa sababu vijana hawa tukiwaacha, kwa sababu wametuacha. Sasa tukisema tuwaangalie watatuacha sana. Tuwe wabunifu, tuwe tunaangalia, kwa sababu hata zamani nyimbo zilizokuwa zinatengenezwa, wanamuziki wa zamani wale wanapiga muziki ya dansi walikuwa Wanatafuta hata maneno ya trendi.
Yeah.
Kuna nyimbo zilikuwa zinaitwa, kuna wimbo ulikuwa unaitwa Kuchacha Kubaya, watu wakati huo walikuwa wanasema na kuchacha kubaya. Kuna nyimbo zingine, kuna wimbo mmoja wa Marijani alitengeneza ulikuwa unaitwa Hanifa, alisema maneno ya bwana huna, kulikuwa kuna neno lili trend sana ilikuwa inaitwa huna huna, na yeye akalitia kwenye mziki. Kwa hiyo hata miziki ya zamani ilikuwa wanatumbukiza vile vitu, twende na haya maneno, kwa sababu kama huu msemo wa kula chuma kivumbi kwenye dance ungetumbukia, lakini wameuona hawa watoto, kwa hiyo wametumia fursa, wamepita nayo.
Ngoma ikaenda.
Na wabongo.
Na niwaambia, naona mziki wa Bongo Flava, niwaambie wana mziki sasa hivi mziki umeshakuwa mkubwa wa Bongo Flava, wapambane nao, watunge hizi nyimbo zao wanazozitunga, lakini watengeneze na nyimbo za kukumbukwa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.